20. Nataka unielewe taratibu, na huwa napenda kusoma yote, la naamini tutapata muda wa kuweza kuiangalia. Ni ndefu kidogo, lakini tutaangalia baadhi ya mistari labda ili tuweze kuelewana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba tufumbe macho pale ulipo na tuombe kwa ajili ya tafakari ya jioni leo. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Alfa, wewe ni Omega, hujawahi kubadilika. Uaminifu wako na wema wako juu ya watu wako ni mpya kila siku asubuhi. Saa hii tumekuja chini ya mbawa zako katika dari hii. E Roho Mtakatifu, mwalimu mkuu, kiongozi mkuu wa huduma, shuka mahali hapa, nena katikati yetu, tufundishe, tuhekimishe, ili tujue yale ambayo Baba amekusudia kwa ajili ya majira na nyakati hii, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaanza na Zaburi ya 20 mstari wa kwanza. Anasema, mvinyo udhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye vitu hivyo hana hekima. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua mvinyo? Wangapi wanajua mvinyo? Wangapi wameshamwona mtu mlevi ambaye amekunywa pombe? Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wake wa kufikiri unapungua. Tunaposema katika huduma hii si busara kwa mshirika kutumia pombe, hatumaanishi kwamba kuna sehemu imeandikwa kwenye Biblia usinywe pombe. Sio kweli. Ila Biblia inakuonyesha madhara ya pombe. Nilikwambia siku moja nimekuja kwenye ibada namna hii jioni, nimepiga tungi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Naona vile ungejisikiaje? Unaondoa utukufu. Kwa ni bora tuseme hakuna pombe, kwa sababu hatujui. Utasema huo unakunywa kidogo. Si unajua kuna watu wanasema huo unakunywa kidogo, lakini hicho kidogo kwenye chakula, unajua kula? Wangapi wanajua kula kidogo? Unapimaje kwamba ni kidogo au sio kidogo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni sana vitu kama bangi, vitu kama sigara, tunapoangalia madhara yake tunasema kwenye hili sisi tunaamini kwamba ni bora usitumie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema mvinyo udhihaki, maanake huaibisha. Anasema mvinyo huleta ugomvi. Mtu alielewa apendi kuachia kitu. Kuna mwingine kule kwetu alikuwa anasema ukigombana naye mchana, mfano umekuja hapa mchana au asubuhi, mmegombana naye, anasema jioni utanijua. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kupiga mvinyo. Akishakunywa mvinyo atatukana matusi barabara nzima huko. Atakutukana, atakuja atakwambia utanitisha nini, na anaweza kupiga. Lakini ukimkuta hajanywa mvinyo unakuta anatembea na angalia hivi. Utazani amekufa, lakini anaishi. Kwa anasema mvinyo udhihaki. Mvinyo unatafuta uovu na magomvi. Watu wengi walipata magonjwa ya zinaa na matatizo mengine kwa sababu ya mvinyo. Lakini mvinyo lazima unakuwa na kampani. Ndio maana nasema mvinyo udhihaki. Mpaka mtu anaweza kumtukana Mungu akiwa amelewa. Kwa hiyo napenda mpendwa, kama Mungu aishivyo, ni busara kuachana na kitu kinaitwa mvinyo. Amua tu kwamba huu hapana. Amua kumtegemea Mungu na kuishi kwa amani. Na ukiuliza watu wengi ambao wanakunywa mvinyo, wanakunywa kwa sababu ya changamoto za maisha. Amewaza, amewazua, hakuna majibu. Anaamua kupitisha siku kwa ajili ya mvinyo. Bora ukaende nyumbani mwa Bwana, ukatafakari hekaluni mwa Bwana ili uweze kupona kuliko kwenda kwenye mvinyo. Anasema akosaye vitu hivyo ana hekima. Kwa mtu anayekunywa mvinyo na kwa sababu hiyo anasababisha ugomvi, Kwa sababu hiyo anasababisha kudhihaka, huyo mtu hana hekima. Kwa jambo lolote ambalo linasababisha usiwe na hekima, bora kuliacha. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa hivi, ukipita barabarani bila kuangalia vizuri kushoto na kulia, utagongwa na gari. Unasema mbona napita siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usisubiri mpaka gari ikugonge. Amua kusema tu kwamba nitakuwa makini kuto kufanya kosa litakaloletea dhihaka na kukosa matumaini katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu ukiangalia kwa makini, sehemu nyingine anaongelea kuhusu kinywaji kizito au mvinyo mzito. Sehemu nyingine anaongea kuhusu mvinyo wa kawaida, haijatoa kwamba ni mvinyo wa aina gani. Kwa hiyo tunasema kwa hekima, kama unataka kuwa na hekima vizuri, amua hivyo vitu viache. Sio tu hivyo, madhara ya mvinyo kiafya sasa hivi ni makubwa zaidi. Nasikia juzi watoto wanakamatwa, watu wazima wanakamatwa, wanaenda kutolewa figo kwa sababu watu wengi wanaoza figo. Kwa hiyo wameanza kutumia mvinyo muda mrefu, na mvinyo umesababisha viungo vyao vingine viweze kupotea, na kwa sababu ya kupotea kwa viungo imekuwa ni matatizo ambayo hayana msingi, kwa ni bora kukataa hicho kitu. Sasa nitaenda baadhi ya mithali kwa sababu ya muda, lakini ni Mithali ya 20 ndio tafakari yetu. Mstari ule wa 3 natamani pia tuutafakari. Anasema, naomba labda niwakumbushe. Kwa nini tunatafakari? Tumesema tunajifunza hekima kwa ajili ya kumiliki. Hekima ni nini? Mawazo ya Mungu kuhusu mwanadamu. Hekima ni nini? Mawazo ya Mungu kuhusu mwanadamu. Tunayapata wapi mawazo ya Mungu kuhusu mwanadamu? Kwenye Biblia. Kitabu gani kinachosema kuhusu mawazo ya Mungu kuhusu mwanadamu ambacho ni kitabu cha hekima? Kitabu kimojawapo cha maarufu sana kinaitwa nini? Mithali. Na leo tunatafakari Mithali ya 20. Kwa hiyo ukisoma mstari wa 3 anasema mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake, bali kila mpumbavu ataka kugombana. Kumbe hekima ya pili, ukiona mtu amekujia amevaa kibwebwe anataka kupigana na wewe, mwepuke. Ukiweza kabisa epukana naye. Achana na ugomvi kwa sababu mbili kubwa. Kuna mtu mmoja, mtu alikwenda kumletea matatizo nyumbani kwake. Alikuwa na uwezo wa kuachana naye, lakini akashindwa kumwepuka. Akaanza kupigana, akampiga kofi moja, yule mtu akaanguka chini, akafa pale pale. Tayari ni police case. Ni matatizo makubwa zaidi. Lakini unajuaje kama kugombana na mtu utamshinda? Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya kawaida sisi tunasema hivi, kuna watu aina mbili duniani. Kuna watu ambao wanatamani kuishi ili watimize kusudi. Lakini kuna watu, nisikize kwa makini, wanaishi kwa sababu hawajafa. Unajua maana yake? Yaani anaishi kwa sababu tu hajafanya nini? Hajafa. Sasa ukikutana na mtu kama wewe barabarani, amelewa zake au anatembea, brother nini wewe usinitishe. Na ukasema msinitishe, mimi usinitishe. Unataka kupigana naye, anaweza kuchomoa kisu, akakuchoma tumboni. Yeye atakikaa jela, ameshazoea kukaa jela, sio tatizo. Hata akifungwa, akipigwa, hata kifa sio tatizo. Lakini wewe una thamani kubwa, una sababu ya kuishi. Kwa hiyo anasema mtu kujitenga na ugomvi ni heshima kwake. Kwenye familia kunakuwa na magomvi mengi sana. Nilikuwa na eneo moja la mzee wetu aliliacha zamani sana, kubwa, na tukatakiwa tuweze kujenga. Ndugu yangu mmoja akasema mimi ndo nachukua eneo hili. Nikamwambia chukua. Bwana Yesu asifiwe. Nikaepusha nini? Ugomvi. Na Mungu kwa kufanya hivyo akanibariki kwa namna nyingine. Dunia ni pana. Tunagombana vitu vya kijinga tu. Kuna watu walikuwa wanagombana kwenye familia ya baskeli. Wengine wakawa wanagombana kwa shilingi mia elfu, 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 elfu hamsini na tano mpaka wakauana. Acha hizo. Jifunze kujifanya mjinga ili uwe na heshima. Lakini anasema kila mpumbavu anataka kugombana.
Kwa moja kati ya dalili ya mtu mpumbavu, ukitaka kumjua mpumbavu, yani ukutana na mtu kujua kwamba huyu mtu ana hekima au ni mpumbavu, ni kwa ajili anataka kufanya nini? Kugombana kila saa, kila saa anataka kugombana. Hiyo ni Mithali sura ya 3. Kwa katika hali ya kawaida, jitahidi sana kama mtu wa Mungu, kuna vitu unaviachia tu visiwe na tatizo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4, sikiza kwa makini. Anasema mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba, ana kitu. Naomba jioni leo, mtu mvivu ni mtu gani? Ni mtu ambaye hataki kujishughulisha, ni mtu ambaye yuko tayari kukaa chini, akikaa tu na kukodoa macho toka asubuhi mpaka jioni, hana tatizo. Ni mtu anayependa kupoteza muda na kila kitu kinakuwa kigumu, anatafuta sababu. Ngoja nikwambie, nisikize kwa makini. Kuna wanadamu duniani wanatafuta maswali kwa kila majibu, na kuna wanadamu duniani wanatafuta nini? Majibu ya maswali. Wewe uko wapi? Natamani uwe mtu ambaye unatafuta majibu ya maswali, uwe na kuona kwamba kitu chochote unachokifanya, tafuta majibu ya maswali magumu. Anasema mwenda bure sio mkaa bure. Bora ukatafuta namna ya kupata kipato au chochote kuliko kukaa bure. Lakini kumbuka, Mungu hajaacha mvua kunyesha Dodoma. Tumeenda katika msimu wa mvua uliopita, tunaelekea mwezi wa 10. Mvua zinaanza mwezi wa ngapi? 12. Kwa 11 ni wakati wa kuandaa mashamba. Sasa ukiwa mtu mvivu, atakuja mwezi wa 12 mwishoni ndio anaanza kutafuta shamba, anaanza kuandaa shamba. Naomba nikwambie sasa, maana mithali hii, jipange leo kwa ajili ya mwezi wa 12 kujiandaa kwa ajili ya mashamba ya kulima. Anza leo kutafakari, napata wapi sehemu ya kulima. Kama ulilima eka 1 mwaka jana, kalime eka 2. Kama ulilima eka 2 mwaka jana, kalime eka 4. Kama ulikuwa hujawahi kulima kabisa, basi anza kulima ili chakula kisikose nyumbani. Anasema mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi. Kwa wakati wa msimu wa kilimo, yani mwezi wa 11, anasema bwana mimi bado, bado, bado tunasubiri subiri. Wa 12 bado bado. Ukifika wa 12 mwishoni, wakati wenzake wameshaanza kupata matokeo ya mashamba ambayo amevuna, anaanza kurupuka. Kwa wakati wenzake wanavuna, Biblia inasema hivi, sikiza kwa makini. Anasema wakati wa mavuno ataomba. Utakuwa ombaomba, si hujalima. Lakini wakati wa kulimo ukashindwa kumtafuta hata jirani, tafutia hata mbegu kidogo, naomba hata kilo 1 ya mbegu, hata kilo 2 ya mbegu nikapande niweze kuvuna. Ndio maana mithali, tambua, tunafundisha hekima za maisha, hekima za Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Biblia tangu mwanzo inapingana na mtu anaitwa mvivu. Achana na uvivu. Kwenye makanisa mengi ya kilokole, watu wengi miaka tuliokuwa tunakuwa, hata sasa hivi bado wanashinda kanisani toka asubuhi mpaka jioni. Ana familia, ana watoto, ana nyumbani kwake, aende kufanya kazi, anaona uvivu. Ukimwambia twende ukabebe zege, anasema mimi nikabebe zege mimi? Anapiga tai, anapiga suti kama mimi. Jioni ikifika, brother, nisaidie 500 hapo, hata buku tu kidogo niweke sawa mambo ya kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kanisani hakuna mtu anayekujua unafanya kazi au mvivu, amekaa. Lakini hata kanisani ambapo amekuja unamkuta amekaa, ukimuuliza umejifunza nini kanisani, hajui. Kwa ni mtu mvivu kanisani, mvivu nyumbani, kote kote. Kanisa imekuwa ni sehemu ya kujifichia na kuwabomu watu hela. Natamani tunapojenga huduma tuwe na watu ambao ni wapiga mzigo, watu ambao wako makini, serious kwenye mambo ya maisha, sio watu wazembe na watu ambao ni wavivu. Maana mwisho wake wataharibu kila kitu. Ngoja nikwambie kitu. Kwenda kanisani nyumbani mwa Bwana bila kuwa na sadaka ni dhambi. Kwa bora ufanye kazi ili ukatoe sadaka kanisani. Kwa ajili ya nini? Sadaka sio kwa ajili ya mchungaji, sadaka ni kwa ajili ya maskini.
Sadaka kwa ajili ya mhitaji. Ungeuliza namna ambavyo tunasapoti maskini katika huduma hiyo, wakati mwingine mpaka unasikitika. Ukichangia kwenye sadaka ya kanisa inaenda kusaidia maskini. Unawezaje kuchangia kwenye sadaka ya kanisa? Fanya kazi. Wanasema nini? Utajiri wa maskini nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie mstari wa 5. Anasema mashauri ya moyoni ni kama kilindi, lakini mtu mwenye ufahamu atayateka. Kilindi maana yake tuseme kisima. Unajua huwezi kuelewa ukiangalia. Kilindi ni kama kisima. Wangapi wanaona maji ya kisima? Hapa tumechimba kisima huku na kule. Ukienda kuangalia pale hujui maji yako wapi. Ndivyo ulivyo moyo wa mwanadamu. Mwanadamu una uongo mwingi moyo wake. Unajidanganya mwenyewe. Anasema mashauri ya mwanadamu ndani ya moyo wake ni kama kilindi. Lakini sikiliza mstari wa pili, wa 5 pale anasema lakini mtu mwenye ufahamu atayateka. Ukija nyumbani mwa Bwana ukasikia mahubiri, ukasikia neno, ala, kumbe moyo wangu ulikuwa na jambo baya kiasi hiki, unayateka. Hamna mtu anaweza kukaa na shauri lake mwenyewe, ila kwa msaada wa Mungu ambaye anaweza kutusaidia katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie pia mstari ule wa 7. Anasema mwenye haki aendaye katika unyofu wake. Narudia, mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake watabarikiwa baada yake. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa namsikiza mtu mmoja juzi akasema Yesu hakuja kuleta utajiri. Watu wanakuja kanisani kuambia kwamba Yesu alileta utajiri, wanawadanganya. Pendwa katika Bwana, kilichomfanya Abraham awe tofauti na watu wengine ni nini? Baraka. Sio kwamba ukifanya kazi kwa bidii peke yake utapata hizo hela. Wako wengi wanaamka asubuhi, wanalala usiku wa manane, wanafanya kazi, hawajawa matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Wako wengi wanajituma na kilimo, wanalima mashamba Tanzania hapa eka zaidi ya 500, anaishia kuvuna mabua. Nataka kusema nini? Sio kwamba usifanye kazi, lakini katika kila kazi lazima Mungu awe mbele. Hakuna baraka hata kama unafanya kazi ya kuajiriwa, hata kama unafanya kazi kwa mtu, naomba nikwambie, hakuna kibali, baraka unaopata bila kibali. Kwa hiyo kinachotokea, Mungu anachokupa, kwa nini unakuja kanisani? Unapata baraka. Sasa ukichanganya na kufanya kazi kwa bidii, Mungu anabariki ile kazi. Ukichanganya na kujituma, Mungu anabariki kule kujituma. Mungu anabariki kazi za mikono yako. Unapunguza maumivu, ndio tofauti na ukuja. Mungu anakupunguzia matatizo mengine kwenye maisha. Kwa mfano, mathalan, umeokoka, maanake magonjwa yatakuwa mbali na wewe. Mungu anakuondolea magonjwa mbali na wewe, maanake unakuwa na afya njema. Ndio maana kitabu cha Yohana wa tatu, Injili ya Yohana 3 mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa pili, anasema mpenzi, napenda ufanikiwe na mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwe. Kuna swali linaloitwa kuwa mambo yote, lakini anaona kabisa huwezi kufanikiwa kwenye mambo yote kama afya yako ina nini? Ina mgogoro. Lakini anasema kama roho yako ifanikiwavyo. Waweza kuanza kazi vizuri wakutana na mapepo njiani. Waweza kuanza kazi vizuri ukakutana na magonjwa njiani. Kwa hiyo tunachosema hapa katika mithali hii, sikiza kwa makini. Anasema hivi, mwenye haki aendaye katika unyofu wake. Wewe umeamua kutembea na Mungu, umeamua kumheshimu Mungu kuliko mambo yote. Kuja hapa jioni umemheshimu Mungu, unatembea katika unyofu kwa kufuata maelekezo na amri za Bwana. Umekuja kujifunza, ukitoka hapa ubakizi neno, unaamua kwenda nalo kufanyia kazi. Anasema watoto wake watabarikiwa baada yake. Ina maana la kwanza utakuwa na watoto. La pili, watoto wao watakuwa nini? Baraka. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Moja, mwenye haki huacha urithi mwema kwa watoto wake. Mwenye haki apotezi. Neema ya Mungu itamtetea, ila muovu lazima akiwa amefanya dhuluma, Lazima ile dhuluma itaanza kulia na watu watamtafuta ili waweze kummaliza. Kwa hiyo ni muhimu sana ikusaidie katika hilo. Naomba tumalizie kwa Mithali 20 mstari ule wa 9. Mithali 20 mstari ule wa 9. Anasema Mithali 20:9 anasema, nani awezaye kusema nimesafisha moyo wangu, nimetakasika dhambi zangu? Swali, mimi Bwana, mimi ni mtakatifu, mimi ni msafi. Mpendwa katika Bwana, hiyo ni roho ya kiburi. Na watu kama hao wengi wanapenda kunyosha vidole kwa wenzao. Unamwona fulani ndio mbaya, vidole vitatu vinaenda kwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wanajihesabia haki bure. Ngoja nikwambie kitu. Biblia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7 inasema, tukisema hatujatenda dhambi twajidanganya, lakini tukiungama dhambi zetu, yeye ni muaminifu na wa haki, atusafisha na kutusamehe dhambi zetu zote. Wapendwa katika Bwana, tunahesabiwa haki bure katika Kristo Yesu. Tunapokea msamaha wa dhambi katika Kristo Yesu. Kwa mtu akisema katika Kristo Yesu mimi ni mtakatifu, namuelewa. Lakini akisema mimi nimepambana, ukiniona hapa unaona mimi mchungaji hapa, nakwambia nimepambana na dhambi. Mpendwa katika Bwana, usipoteze muda na jambo hilo, taanguka. Sio kwa uweza, sio kwa nguvu. Ndio maana unakuja kanisani, kama kuna jambo la kuomba, Baba niepushe na dhambi, Baba niepushe na mabaya, Baba uovu uwe mbali nami, nisaidie nishinde dhambi. Mpendwa katika Bwana, tutasoma mstari mmoja hapa ambao ni wa muhimu sana. Unasema usiape, usijiapize au usifanye jambo kuweza kuweka nini, wanasema vow. Vow ni nini Kiswahili kizuri? Ni kuweka ahadi na Mungu kwamba mimi, nakumbuka mtu mmoja akasema, mimi nikifanya uzinzi Mungu niue. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba tunataka mtu afanye uzinzi, lakini kwa sababu alijiapiza mbele za Mungu, Mungu akamletea jambo la uzinzi. Bahati mbaya akaanguka, alafu Mungu akumuua. Akazani ameshinda, lakini haikupita miaka 3 akafa. Kwa sababu unapoanza kutembea katika dhambi na umekula kiapo na Mungu, naomba nikwambie utalipa. Usipende kujiapiza. Hatushindi dhambi kwa sababu ya ugali tunaokula. Hatushindi dhambi kwa sababu ya akili nyingi tulizonazo. Tunashinda dhambi kwa neema ya nani? Mtegemee Mungu kwa akili zako zote. Tafuta hekima. Baba nisaidie. Ukiona kuna dhambi mbele yako, Baba naomba nguvu ya kushinda. Baba naomba uwezo wa kupita mahali hapa. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuji kanisani kwa ajili ya kujimwambafai, tunakuja kanisani kunyenyekeza mbele za Mungu. Mungu wangu, naomba unisaidie. Tusimame.